السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا، إذا عاملته وجدته مليا، وإذا عاهدته وجدته وفيا. قطرة من جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة من عين رحمته يصبح الكافر وليا. الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصى ولو كان شريفا قريشيا. ومستاك ذلك قوله تعالى: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa ndani ya mwaka mpya wa 1443 katika miezi mitukufu ambao miezi hii Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotutajia kwenye Qur'ani akatuambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi mitukufu msizikosee nafsi zenu, msizidhulumu nafsi zenu. Leo ndugu zangu wapendwa, mwanadamu wa Kiislamu hafuati tarehe isipokuwa mwezi wa Ramadhani na iwe ya mfungo tatu Eid. Baada ya hapo hafuatilii tena tarehe zile. Mwaka wetu mpya umepita, hakuna aina yoyote ya sherehe ambayo kwamba mtu ameitukua kuthibitisha na kuonesha ya kwamba tumeingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini masikitiko ndugu zangu Waislamu ni kwamba utakuja kuingia mwaka mpya ambao sio wa Kiislamu, ushangae uone Waislamu mwezi huo wameutukuza, Mwezi huo wameuenzi, siku hizo wanazisherehekea na kuona kwamba wameingiliwa na siku mpya katika maisha yao, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba miezi ni 12. Ndani ya miezi hiyo 12 kuna minne mitukufu. Ukiamba hichi kitu ni kitukufu, chafaa kiheshimiwe, kienziwe, kitukuzwe, kioneshwe heshima tofauti na kitu kingine. Lakini masikitiko ndiyo hali za Waislamu zilivyo. Masiku matukufu hupita, siku njema zikapita, lakini hakuna yoyote ambaye kwamba siku zile njema huzionesha wema wake na siku zile nzuri huzionesha uzuri wake. Usia ambao kwamba tunataka tuhimizane na kukumbushana katika Jumaa ya leo, ikiwa ni Jumaa ya kwanza katika mwaka hunu, mwaka tuanze tukiambiana kwamba hakuna sifa nzuri na njema ambayo kwamba mwanadamu akijipamba nayo atakuwa amejikurubisha na amechukua hatua kubwa za yeye kuingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama sifa ya taqwa. Mtu kuwa na sifa ya uchaji Mungu, kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni sifa nzuri sana na ni jambo zuri sana mtu awe nalo katika maisha yake. Ni aibu ikiwa mtu hatoweza kujipamba na sifa ya uchaji Mungu. Kila mmoja ameieleza taqwa, lakini lengo likawa ni moja. Ilipokuja taarifu ya taqwa, wenye kusema wakasema at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil. Taqwa maana yake ni kumuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani. Wal qana'atu bil qalil, na mtu kutosheka na kile kichache ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amemkundulia. Wal istidadu qabla yaumi rahil, na mtu kujiandaa kabla ya siku ya kuondoa katika maisha yake ya ulimwengu. Hii ndiyo maana kubwa ya taqwa. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutakufikia ukikaa unapokumbuka kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna adhabu kadhaa na kadhaa na kadhaa, ili mimi adhabu hizo nisizipate, adhabu hizo zisiniadhibu mimi, ni kujibidiisha kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa zile adhabu ambazo kwamba ameziandaa kwa wenye kumkosea. Walamalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha alipokuja kuulizwa kaifa kana Rasulullah, alikuwa vipi mtumi, alikuwa namna gani, tueleze namna mtume alivyokuwa. Na Aisha asema kana Qur'anan yamshi baina nnas, mtume alikuwa ni Qur'ani inayotembea. Manake kila katazo ambalo kwamba Qur'ani yakataza ndiyo ambayo kwamba atajikataza nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila utekelezaji ambao kwamba Qur'ani imeamrisha tekelezo hilo litekelezwe, ndiyo yale ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yoyatekeleza. Na kila sifa njema ambazo kwamba afaa kujipamba nazo mtu mwema, kama namna Qur'ani inavyoashiria, ndiyo sifa hizo utazikuta nazo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kana Qur'anan yamshi baina nnas, Mtume alikuwa ni Qur'ani inayotembea kati ya watu. Yani ikiwa hata kama hukuisoma Qur'ani, Ukajua kwamba kuna maamrisho haya yafaa kuamrishwa mtu ayafanye, na kuna makatazo haya mtu amekatazwa asiyafanye. Kuna sifa njema namna hizi zafaa mtu ajipambe nazo. Hujasoma Qur'ani, lakini ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallama maisha yake, watosheka wewe kuchukua kielelezo chema kwake na ukawa umeifata Qur'ani namna inavyokuongoza na namna inavyokukataza. Kwa hiyo al-amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani, walqanaatu bilqalil, na kutosheka na kile kichache ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekukundulia. Nani ambaye kwamba yuwatosheka katika dunia hii? Kila anapopata mwanadamu hutaka apate tena, kila akipata kichache huona hakimtoshi, hutaka kingi, na hata hicho kingi pia akikipata kwake hakiwi kingi, chawa ni kichache, hutafuta kingi zaidi alichonacho. An-nafsu tajza an takuna faqira walfaqru khairun min ghinan yutghiha. Nafsi haitaki ufukara, lakini ule ufukara ni bora kuliko utajiri anaouendea mbio. Wa ghina nufusi alkafaf, lakini ukwasi na utajiri wa nafsi ni mtu kutosheka. Wa in abat, lakini nafsi ikikataa kutosheka, fajamiu ma fil ardi la yakfiha, hata akapewa ulimwengu mzima pia hautomtosha, kwa sababu yeye nafsi yake haikutosheka, haina qanaa. Walqanaatu bilqalil, kutosheka na kile kichache ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah aliwahi kusema katika maneno yake, wa in kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa, ukiwa una moyo wa kukinai basi wewe na aliyeimiliki dunia mko sawa sawa, kwa sababu yule ilikuwa kutosheka kwake ni kuimiliki dunia, na wewe kutosheka kwako ni kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwakupa katika maisha yako, mko sawa sawa. Kwa hiyo kutosheka, ndugu zangu, ni katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni sifa za mwenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, alqanaatu bilqalil. Na jambo la mwisho, walistidadu qabla yaumi rahil, na mtu kujiandaa kabla mauti hayajamshukia. Utukue maandalizi kamili, ujiandae vilivyo na inavyopasa, kwa sababu kuna siku utarejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo la yanfa'u malun wala banun, hautonufaikika katika siku hiyo na mali yako ulioikusanya, iwe umetosheka ulipoikusanya au hukutosheka, wala watoto wako uliowazaa pia siku hiyo hawatokufaa kitu. Lakini kitakachokufaa wewe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utakapokwenda, illa man ata Allaha biqalbin salim, yule ambaye kwamba atamwendea Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ana moyo uliosalimika, huyu ndiye atakayeipata furaha na kunufaika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo taarifu ya taqwa, alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walqanaatu bilqalil walistidadu qabla yaumi rrahil, kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuifanyia kazi Qur'ani, kutosheka na kichache na kujiandaa kabla ya kuondoka ulimwenguni. Hiyo ndiyo maana ya taqwa. Bali wengine wakasema taqwa Allah, taqwa Allahi an yutaa fala yu'sa. Maana ya taqwa ni Mwenyezi Mungu kutiiwa bila kuasiwa. Kila alilokuamrisha umsikize na umtii katika hilo, na kila alilolikataza ujiepushe, usimwaasi katika hilo. Wayudhkara fala yunsa, Mwenyezi Mungu akumbukwe asisahauliwe. Usikae ukamsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake kuna watu ambao kwamba wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukimsahau Mola, Mola yukusahau. Manake namna unavyojiweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo namna Mwenyezi Mungu naye yuwakubeba na kukutukua. Vile unavyojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo namna Mola anavyokukaribisha kwake. Lakini kadri unavyojiweka mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala, umejitia hasara na umeangamia. Kwa hiyo wayudhkara fala yunsa, akumbukwe Mola Subhanahu wa Ta'ala asisahauliwe. Wayushkar, na Mwenyezi Mungu ashukuriwe. Fala yukfar, asikufuriwe.
Unapoyafanya haya, umemtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, umemkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umemshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, waambiwa wewe katika kitengo cha wenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya taqwa ya kwanza na ya pili zote utaona zampeleka mwanadamu katika lengo moja, kukaa katika ndia ya sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, taqwa ni jambo muhimu sana ambalo kila mmoja kati yetu afaa kujipamba na jambo kama hili. Na ndiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuamrisha jambo hutuambia ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu. Kisha ndo hutuletea amri akituambia waqulu qawlan sadida, baada ya kuwa mmejipamba na sifa ya taqwa, semeni maneno mazuri. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya minar riba, mcheni Mwenyezi Mungu kisha muate riba. Utaona kabla Mwenyezi Mungu kutuletea amri, kwanza hutuambia tumche yeye vilivyo, kwa sababu takwa ndiyo jambo peke yake ambalo kwamba litamnasua mwanadamu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa katika hadithi, ya Rasulallah, ma aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna, ni jambo gani ambalo kwamba litawafanya watu wengi kuingia peponi? Lipi ambalo kwamba litawasababisha wengi kuingia katika pepo? Mtume akasema mele akasema taqwallahi wa husnul khuluq. Kwanza taqwa, kisha tabia mzuri. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba yatawafanya wengi kuingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake ni kwamba yatakayowafanya watu kuingia katika moto ni kukosa takwa na kukosa tabia mzuri. Ikiwa huna takwa na tabia zako si njema, hujui kuishi na watu, hukai na watu vizuri, tabia zako ni mbaya na huna uchaji Mungu katika moyo wako, wewe ndio utakuwa miongoni mwa watakaoingia motoni nao kwa wingi. Ili uwe katika wale watakaoingia peponi kwa wingi, ni uwe na sifa mbili, sifa ya taqwa na sifa ya husnul khuluq, kujipamba na uchaji Mungu na kujipamba na tabia njema. Ndio utaona Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na waogope wale ambao kwamba wanawaacha waliogope hilo wasilifanye, kuata dhuria yako katika hali mbaya wakati una uwezo wewe wa kuweza kuwaimarishia maisha yao. Waandalie kwa uchache, waambie nimefikia hapa. Basi katika hilo khafu alaihim, wamewaogopea wao, falyattaqullah, na wamche Mola Subhanahu wa Ta'ala, waliyaqulu qawlan sadida, na wasema neno mazuri. Angalia mpaka mitume alayhimu salatu wassalam, wakati wakiwahusia umma wao walikuwa wakiwahusia na jambo la taqwa. Idh qala lahum akhuhum Hudun, kumbukeni alipowaambia ndugu yao Hud, ala tattaqun, hela hamui wachaji Mungu nyinyi? Hud awaambia jamaa zake, awaambia kaumu zake, mcheni Mwenyezi Mungu, manake ndiyo wasia peke yake wa kumnasua mtu na ghadhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Idh qala lahum akhuhum Salih, kumbukeni alipowaambia ndugu yao Saleh, Nabii Saleh awaambia jamaa zake, ala tattaqun, hivi hamumchi Mwenyezi Mungu nyinyi? Utaona ndiyo wasiyatul awwalina wal akhirin, ndiyo wasia wa mwanzo na wa mwisho. Kila aliyekuja ilikuwa kazi kubwa anayoifanya katika maisha yake kwa ummati wake ni kuwahimiza watu kujipamba na kitendo cha kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuambiwa alikuja bwana mmoja mbele ya rafiki yake akamwambia, ausini, ni usie ndugu yangu, nipe usia. Rafiki yako amekuja kwako, nipe usia. Usimwambie mpende mkeo, kaa na jamaa zako vizuri, kaa na watoto wako vizuri, Wapeleke watoto wako private school, hizi government hakusomeshwi. Huo si usia. Angalia usia alokuwa rafiki amwambia rafiki yake, ausini, ndugu yangu nipe usia. Yule bwana amwambia usika bitaqwa Allah, ndugu yangu na kuusia na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal ihsan, na kuwa na ihsan. Ihsan ndiyo martaba kubwa, an ta'budu Allah kaannaka tarahu, kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa humuoni Mola Subhanahu wa Ta'ala basi ujue yeye akuona wewe. Yani waonaje wewe bosi akuona unafanya kazi wakati wewe humuoni bosi alipo, utafanya kazi kiasi gani? Lakini leo ukiwa wajua kwamba mimi nimeingia kazini lakini bosi hanioni, utajipanga utakavyo, waweza kuchukua koti ukaliweka kitini ukatoka, kisha ukamwambia sekretari akija mwambie niko karibu, niko around. Kumbe umeenda mbali, umeweka lile koti ni alama. Lakini leo umewekewa CCTV. Siku moja sahibi yangu anambia kulikuwa na mzungu na biashara ya kuku, ana banda moja kubwa sana la kuku. Basi wafanyikazi wake kila siku wakija, mzee huyu kuku amekufa, mzee huyu kuku amekufa. Wao waambia chinjeni kule, kuleni kuleni. Wao kwao kutinda si kitu, kinachokufa kwao hula. Kila akija mzungu bana amekufa huyu, kuleni amekufa. Basi ikawa ni hasara sasa. Kuku labda amewaika 1000, watakuja kuangalia mwisho wa mwezi alouza labda 800, 750, wote ilikuwa ni wale walokufa, mara huyu ameumia, huyu nini. So yule bwana akamtafuta rafiki yake akamweleza, mimi mbona nina hii mitihani, wafanyikazi wangu kila siku wakija unaambia kuku mara ameumia guu, yule mara kuku huyu amefanyika nini, nifanyeje? Akamwambia wape off wote, kisha eka hidden cameras, eka kamera zilizofichika ambazo hazionekani, uone wanachokifanya hawa watu. Basi yule mzungu alipokuja sema akawapa off wote, nende nyumbani bwana, na mshahara wenu wa miezi miwili huu, nende zenu. Wakaondoka yule bwana, wana raha na kiteo pia wakapewa, kila mmoja achukue kuku atakao, mwenye kuchukua watano, mwenye kuchukua sita, mwenye kuchukua 10, hao wameenda zao. Bwana akaita fundi, akaja pale akamwekea hidden camera zile zikafichwa fichwa mle ndani. Wale watu hawajui kinachoendelea. Tarehe fulani wakapigwa simu warudi kazini, wakarudi. Wafika kazini kama kawaida yao, kumbe huwakanyaga wale kuku. Hukaa wao wakiona tutatamani kuku mmoja hujitolea akamkanyaga, na kwa grade hawawezi dharubu. Ukishamkanyaga na kidonda dakika mbili amekata roho. Yule mzungu yuko ofisini yuwaangalia tu wanavyofanya kwenye kioo chake, ona yule amemkanyaga, oh, yule mara amemgota, oh, yule mara amefanya kadha. Akija dakika mbili, mzee, kuku bana ameumia huyu kuku bana. Walifutwa kazi wafanyikazi wote. Waliporudi, walipokuja wafanyikazi wa pili, waliposikia kwamba wenzenu wamfanya hivi, kawa wako makini, sababu wajua kuna kamera za tuona, sisi hatuzijui zilipo. Kwa hivyo bosi huko aliko yuatuona, kwa tufanye kazi vizuri. Asema biashara yake ikaanza kwenda vizuri, taka aeke zile kamera. Kwa hiyo utaona huyu bwana amwambia taqwa Allah, mche Mwenyezi Mungu, wal ihsan. Ihsan maana yake kumwabudu Mola kana kwamba umuona, na kama humuoni ujue yeye akuona wewe. Kwa hiyo fanya vitu kiuhakika vizuri bila ya kufanya khiana katika ulifanyalo. Kisha akamwambia fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ma'al ladhina taqaw, Mwenyezi Mungu huwa pamoja na wale wenye kumcha yeye, walladhina hum muhsinun, na wale ambao kwamba wana ihsan. Taona fayakfi almuttaqina sharafa, imetosha kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu utukufu kwao, anna Allaha ma'ahum, kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao, biriayatihi wa hifdhihi, Mwenyezi Mungu kuwatunga wao na kuwahifadhi yuko na wao. Kwa hiyo ili upate maiyatullah, upate ule upamoja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujipambe na sifa ya kumcha yeye ipasavyo. Mtume katika hadithi alisema ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, jipambe na taqwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, kisha unapokuwa umeteleza ukafanya ovu, haraka fanya jema, utalifuta lile ovu ambalo kwamba limetangulia nyuma. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na ukae na watu kwa tabia mzuri. Ndugu zangu, taqwa ndiyo inayotengeza mpaka nyumba. Ndugu zangu, angalia Mwenyezi Mungu asema walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilain.
Kina mama wafaa kuwanyonyesha watoto wao miaka miwili. Miaka miwili ni haki ya mtoto anyonye. Leo inakuwa mzazi yuko mbioni, baba yuko mbioni, mama yuko mbioni, mtoto ana maziwa ya ng'ombe huko. Atakuwa ng'ombe mpaka jioni. Na mara nyingine pia wazazi wa kike hawataki kunyonyesha nini? Hata kuharibu kifua chake. Ataka kila siku aonekane bado ni msichana. Kwa hiyo yamkimbia mtoto, yamkimbiza mtoto haki yake. Mola atuambia mtoto afaa kunyonyeshwa miaka miwili. Baada ya kulitaja hilo, Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema wa 'ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, na wale wazazi wa kiume ni haki yao, lazima kwao kuwaangalia hawa waliowazalia wake zao, manake wamewazalia watoto, kuwavisha na kuwalisha bilma'rufi, kwa wema. Usimpe na huku wamsimanga. Kwenu ulikuwa huli pishori wewe, kwenu ulikuwa huoni nyama za kuku mpaka labda kuku awe na kideri ndo mtinde kwenu. Kwenu ulikuwa kadha. Yani mke unampa maneno mpaka yuaona hii ndoa ndhiki. Sasa ndo tuambie yule mfalme, mkewe alikuwa yuwakonda sana, konda. Jirani yake maskini, nyumba yao ya nyasi, lakini mkewe ana mwili. Basi mfalme akaingiwa na wivu, akamfuata yule bwana akamwambia, ndugu yangu, mimi nina vyakula tele hapa ndani ya nyumba, lakini mke wangu kila siku mwili wake wadhofu. Na wewe hapa mimi nikikusikia labda nsima hivyo hivyo, mara omena, hebu niambie siri ya mafanikio kwako nini? Yule bwana akamwambia, siri ya mafanikio ndugu yangu ni nyama ya ulimi. Nyama ya ulimi eh? Akaenda zake mbio paka bucha, akafungisha bucha zote kwamba nyama za ulimi zisiuzwe, zije kwangu mimi. Haraka haraka ya mambo, kama namna chura na jongoo walivyokuwa wanahusiana, kile stori za zamani. Chura alimfuata jongoo akamwambia, mbona wewe wanang'anika? Hebu niambie wafanyaje? Jongoo amwambia, mimi huweka maji ya moto yakawa yachemka. Chura amwambia, alafu waruka mle ndani. Ngoja kwanza, ukishabandika maji wakati yatokota, alafu waruka. Jongoo akachoka, ambaye alafu waruka humo ndani. Chura mbio akaenda akabandika maji, wakati akaruka, akiruka ya choma akatoka mbio. Ndo mpaka leo ile ngozi yake namna ilivyo. Ni stori za watu wa zamani, kwa ile ni haraka haraka ya mtu. Sasa huyu bwana alipoambiwa nyama ya ulimi, yeye akaenda zake bucha akafungisha mabucha yote, nyama za ulimi zisiuzwe ziletwe kwake. Basi akaiuza nyama, leta nyama, nyama tele za frijini zipo, za kuchemsha, za kukaanga. Bado mke yuadhofu, mwili wake wa haufurahishi. Akamfuata, mbia, ndugu yangu, vipi nyama za ulimi mmefunga? Amba mimi sikukwambia hilo. Nilipokuambia nyama ya ulimi ni kwamba uzungumze naye vizuri mkeo. Kule kumzungumza, watu wazungu wasemaje, ile sweet talk, kuzungumza naye vizuri, msifu. Hata siku moja akikuteketezea vitu mwambie leo umeamua kunipikia mayai ya mkaango, mayai ya kuchoma, manake vimeteketea, lakini usimwambie mpaka vibaya wewe, umemtukana. Huku wamkosoa, lakini huku wamsifu kabisa. Hujihisi mwanamke ana nafasi katika nyumba. Kwa hiyo wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, baba ana haki kuwaangalia wanawe na mkewe kwa wema. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema haqqan ala almuttaqin, hiyo ni haki lakini kwa wale wenye kuwa na sifa ya taqwa ndio wataweza kulifanya hilo. Manake unapomuona mtu yuwakaa na mkewe vizuri, huyo ni mchaji Mungu. Na unapomuona mtu mkewe humtukana, kumpiga, kumsimanga, haoni thamani ya mkewe ndani ya nyumba, huyo mtu takwa hana. Lakini mwenye takwa vizuri atamthamini na kujua nafasi ya mke katika jamii. Saidina Ali karamallahu wajha alikuja bwana akamwambia, ya Imam, Imam, binti yangu ameposwa na wanaume zaidi ya mmoja. Kila mmoja yatakuja kuleta posa yake, kila mmoja humtaka binti yangu. Hebu niusie, nani kati ya hawa wengi nimpe binti yangu? Saidina Ali akamwambia, zawijha taqiya, huyo binti yako nenda kamuozeshe mwanamume mchaji Mungu. Yani katika wote tafuta mchaji Mungu yupi ndio umpe binti yako. Kwambia kwa nini? Asema naam, in ahabbaha, huyo mchaji Mungu akimpenda binti yako, akramaha, atamtukuza na atamheshimu.
Lakini ikiwa hakumpenda binti yako, labda ameozeshwa kisha kaja akaona si mzuri, si vile nilivyotarajia, hakumpenda, lam yadhlimha, hatomkosesha haki zake. Angalia sifa ya kuwa na uchaji Mungu, kumpa binti yako mchaji Mungu. Akimpenda atatukuza sana, sababu yajua ni haki ya mwanamke kupendwa. Lakini asipompenda pia hatomdhulumu, hatomkosesha haki zake, atakaa naye kwa wema. Jamani, takwa ndio yatengeza mpaka marafiki. Ukiwa na rafiki ambaye kwamba hana takwa, urafiki wenu utakuwa si urafiki mwema. Aweza akakuuza, aweza akakutia katika matatizo. Ndio mfalme alipokuja kuwapata marafiki wawili wapendana, akawapa mtihani mdogo, akawaambia mimi na nafasi nawapa hapa ndani, lakini unachokitagua wewe ujue mwenzako atapewa viwili. Kila mmoja apiga hesabu, yani mimi nikiomba milioni 1 sasa hii, huyu mwenzangu milioni 2. Mimi nikiomba 2, huyu 4. Nikiomba 4, huyu 8. Na yule pia, mimi nikiomba nyumba moja, huyu atapewa nyumba 2. Nikiomba gari moja, huyu gari 2. Sasa kila mmoja apiga mahesabu. Sasa atakayeanza kusema ujue mwenzake times 2. Kumbe hawa watu hawana uchaji Mungu katika nyoyo zao, wana hasad, wana chuki, hawapendani. Waoneshana tu smiling face, lakini kwa ndani ni shida. Waombeana kufa, waombeana matatizo. Wangapi ambao wakikukuta kukumbatia wewe, lakini watamani ufe, saa ngapi utaondoka? Wa kam min aidin walaysa yaudu bal liyanzura hal huwa yamutu. Asema kuna wangapi ambao kwamba huenda kumtembelea mgonjwa, lakini lengo si kumtembelea mgonjwa, hutaka kuangalia atakufa saa ngapi. Sasa yule mabwana kila mmoja apiga mahesabu, huyu akapiga mahesabu. Mfalme akaingia ofisini mwake, akasema atakayeingia wa kwanza atakachokisema mwenzake mara mbili. Basi mmoja akapiga mahesabu haraka upesi, acha mimi niingie. Yule bwana mmoja aliyobakia nje kidogo kwa na ile moyo msafi, huyo alioingia ndani wa kwanza ikawa roho yake ni chafu zaidi. Kiingia ndani, mfalme, mimi nimekuja, utakachochagua ujue mwenzako mara mbili. Hakuna neno, mimi naomba unitoe jicho moja. Sitaki mali, sitaki pesa, sitaki nyumba, sitaki gari. Nitoe jicho moja, lote litoe. Ili yule atakuwa kipofu kabisa haoni. Lakini ingelikuwa hawa watu wana takwa, labda wangekaa, bwana mimi naingia, nikishapewa changu kimoja, wewe vyako viwili, tutatanganya, alafu tuganye upya. Wasemaje? Wangekuwa wamekaa kwa mipango na wakaelewana, wakaingia wa kwanza na wa pili akapewa vile viwili, kisha wakaja wakaganya kwa pamoja. Lakini kwa kuwa kati yao ilikuwa hakuna uchaji Mungu, waona wa kwanza akasema nitoe jicho hili langu ili huyu mwenzangu akija wa pili, waambie mwenzako antolewa jicho, kwa hiyo wewe hapa ukitoka utakuwa ni tongo, huna macho. Kwa hiyo ndugu zangu, ittaqillah haithu ma kunt, utakapokuwa jipambe na takwa. Ndio utaona mpaka katika dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati Mtume yuwaomba katika dua maathuri zilizopokelewa, utaona Mtume alikuwa akiomba uchaji Mungu, Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Mola, twakuomba uongofu na takuomba na uchaji Mungu. Mtume alikuwa haombi lolote, aomba jambo kama lina manufaa katika maisha. Na hiyo tufundia sisi, maana kitu kitaka kuomba pia tuombe ule uchaji Mungu. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Mola, twakuomba uongofu, twakuomba uchaji Mungu, twakuomba kujichunga, twakuomba na ukwasi. Katika dua nyingine Mtume alisema Allahumma ati nafsi taqwaha, Mwenyezi Mungu ipe nafsi yangu uchaji Mungu wake. Ule uchaji Mungu ipe nafsi yangu, wazakiha, tena uitakase nafsi yangu, anta khairu man zakkaha, wewe ndio mbora wa kuitakasa nafsi hiyo. Anta waliyuha wa maulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Utaona Mtume mpaka katika dua pia ametuhusia tumche Mola Subhanahu wa Ta'ala, pia wakati yuomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuomba Mwenyezi Mungu takwa. Nimalizie nikiwaambia, na labda pengine ni kisa, labda nimekitoa mara nyingi. Saidna Umar siku moja ametoka zunguka mtaani baada alfajri, usiku yani kuelekea alfajiri, akapita kwenye nyumba moja, amsikia mama mwamsha binti yake, mwanangu amka, ambiti labana bilma, chukua maji tia kwenye maziwa tupate lita nyingi za maziwa. Laqad infalaqa alfajru, alfajiri tayari shatokeza.
Yule binti Saidina Umar amsikia mwambia mamake, binti ambaye ya umma, mamangu, awama sami'ti qawla amiri almu'minin, mamangu hukusikia wewe neno la amiri almu'minin kule, naha an yushaba labanu bilma, amekataza maziwa yasitanganywe na maji. Mama ambaye binti yake, fa aina amirul mu'minin, huyo amiri yuko wapi hapa? Hayupo. Binti ambaye mamake, fa aina Allah, ikiwa wasema amir hatuoni, basi Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yatuona sisi. Mama usifanye. Huyu binti alikuwa na takwa, amuongoza mamake. Saidina Umar binti hajamuona sura, hajamuona rangi, hajamuona figa tunavyosema sisi vijana, hajamuona chochote, hajaona paka unywele. Amesikia tu maneno ya uchaji Mungu, akatoka mbio mpaka nyumbani kwake. Akifika akawakusanya wanawe wote, akawaambia jamani, nani kati yenu atakwenda kuoa kwa yule mwenye kuuza maziwa pale? Wale watu wakashangaa, asubuhi habari za kuoa. Kisha akawaambia ikiwa hamna haja nitakwenda mimi, nitaoa kule. Asim akanyanyua mkono akasema mimi nitakwenda babangu. Asim akaenda, babake akamwambia ukifika ikiwa hajaposwa mpose. Yaani julia kwanza, maana kuna watu huenda kwenye posa za wenzao. Mtu akifika mahali ampeleka 2000, yeye akapeleka 200,000. Fikirieni alafu mtanijibu. Yeye nitaleta 2000, mimi naleta hizi. Hiyo ya kufikiria. Bila shaka yule mwenzako ataambiwa wewe hufai 2000, hata labda decoder hatulipii. Akamwambia ukifika kama hajaposwa mpose. Akafika ikawa hajaposwa, akamposa yule binti akamuoa. Kumbukeni Saidina Umar jamani, hakumuona binti yule sura zake, lakini amesikia maneno ya uchaji Mungu kwa yule binti. Asim na yule binti wakazaa mtoto, wakamuita Ummu Asim. Ummu Asim akaja akaolewa na bwana yuaitwa Abdul Aziz. Ummu Asim na Abdul Aziz wakazaa mtoto wakamuita Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz anakuja kuwa mtawala, aondosha ufukara katika miji yake. Zaka zagawanywe zifaazo mpaka zakosekana kupewa watu, kila mmoja afaa kutoa katika mji wake. Ikawa zaka zile hutolewa kusaidiwa vijana ambao kwamba hawajaoa pia kupewa waoe. Lakini angalia nyumba ilivyojengwa, imejengwa vipi? Nyumba ilokuja kumtoa Saidina Umar ibn Abdul Aziz, mjukuu wa Saidina Umar ibn al-Khattab, ametolewa wapi? Katika nyumba yenye uchaji Mungu. Binti mwenye kuweza kumwambia mamake hili jambo mama halifai, tusifanye. Lakini leo sisi, hebu niambie tunavyochagua, tutachagua namna gani? Tumie picha bwana, nitaoaje kitu nisichokijua? Watumiwa picha? Hapana, nitumie full picha, usinitumie picha nusu. Watumiwa full picture. Ah, huyo hafai. Maana kituangalia kile ambacho kwamba kitapendezesha mato yetu, hatuangalii ile kilichokuwa ndani ya yule mtu. Babake Imam Malik, siku ya mamake Imam Malik hakumpenda. Alipokuja kumuoa ndani hakumpenda. Na mamake Imam Malik aligundua kwamba huyu mwanamume hakunipenda. Akamwambia rubba fi sharri khairun kamil, mume wangu huenda katika shari kuna khairi kamili. Ule usiku ule babake Imam Malik akalala naye yule mkewe, kisha akasafiri akaenda zake. Akakaa muda mrefu, tuambie miaka 30 au 20 na akakaa nje. Siku ya rudi zake akapitia msikitini, kama sura tulivyo msikitini. Akifika aona kijana yuatoa khutba msikitini, azungumza na Waislamu, atoa ilmu. Akampenda ule kijana, hajui nani. Mwambia wewe kwenu wapi? Ambia twende. Akafika naye mpaka nyumbani. Akifika akaingia ndani kwanza ule kijana Imam Malik kaingia ndani, ambia mama kuna mgeni ndani. Mama akamuuliza yuko vipi huyo mgeni? Yuko kadha, yuko hivi na hivi na hivi. Akamkumbuka kujua huyu ni babake, lakini huyu bibi, huyu bwana hamjui, sababu wakati ondoka mimba haija bado nchanga. Mama akamwambia nenda akamwambia huyo mgeni, rubba fi sharri khairun kamil. Imam Malik akatoa akamwambia yule bwana, rubba fi sharri khairun kamil. Akamkumbatia akijua huyu ni kijana wangu. Hakumpenda binti, lakini angalia alichomtolea. Waweza ukampenda msichana na ukatoa gharama, lakini akakutolea vituko, akakuzalia wana shida, watakuja kukutia pressure, watakuja kukutia sukari, watakutia maalsa, ukafa kwa ajili ya watoto. Na waweza kwa mke hukumpenda, lakini kila akikuzalia kuzalia wenye kusoma, walio na adabu. Basi Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal ghina wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.